إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، miongoni mwa ibada allati tadfa'u albala, ambazo zinazuia maafa na madhara, miongoni mwa ibada ambazo Muislamu akizitekeleza inakuwa ni sababu ya kuzuiliwa kutokamana na adhabu, kuzuiliwa kutokamana na balaa na maafa aina tofauti tofauti. Tukiendeleza silsila ya khutba tuliyoanza Jumaa iliyopita, leo tunaingia katika jambo la tatu, at-tadarru'u wad-du'a'u yadfa'u al-bala, watu kunyenyekea na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni miongoni mwa mambo yenye kuepusha mabalaa na maafa. Ayuha almuslimuna ibadallah, ahsanul kalami fi shakwa su'alul maula zawal albalwa, fastadfi'u amwaj albala'i bit-tadarru'i wad-du'a, falaysa shay'un akram 'ala Allah 'azza wa jalla min ad-du'a, wa a'jazu an-nasi man 'ajaza 'an ad-du'a, ولا يرد القدر إلا بالدعاء، فأكثروا من الدعاء والمناجاة، فإن الله يسمع دعاء من دعاه ويبصر تضرع من تضرع إليه وناداه. يقول الحق سبحانه وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ndugu zangu Waislamu, maneno mazuri yanayofaa kuzungumzwa katika kulalamika ni mtu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee balaa na matatizo yenye kumpata. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuyazuie mawimbi ya matatizo kwa kumuelekea Allah jalla fi ula, kwa kumuomba dua, kwa sababu hakuna kitu chenye heshima zaidi anachokipenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ni mja kumuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na mtu mnyonge dhaifu aliyeshindwa ni yule mwenye kushindwa kumuomba Allah jalla fi ula pamoja na matatizo mengi aliyokuwa nayo, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, hakuna kinachoweza kuondoa kadari ya Allah aliyoipanga zaidi ya dua na kumlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah jalla fi ula anasikia dua ya yule mwenye kumuomba, na Allah jalla wa ala anaona maombi na unyenyekevu wa mtu anaofanya wakati anapomuita na kumuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah jalla fi ula katika suratul Baqara akieleza kwamba watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi Mola wao, waambie kwamba mimi Mola wao nipo karibu mno na wao, mimi najibu na naitikia maombi ya yule mwenye kuniomba wakati anaponiomba. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri Rahimahullahu ta'ala alipoitaja aya hii yaqul wa miftahu as-samai ad-du'a, na funguo za mbingu ni dua. Ukitaka ufunguliwe baraka za mbinguni, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala dua. Huwa mwingi wa kuomba kwa Allah jalla fi ula. Na ndio maana Allah jalla fi ula katika suratul An'am alipolitaja tukio la watu waliopelekewa matatizo na mabalaa na maafa, akasema falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, kwa nini pindi walipojiliwa na adhabu kutoka kwetu hawakunyenyekea, hawakuniomba, hawakurudi nyuma hawa waja wangu. Allah subhanahu wa ta'ala anawahakikishia watu kwamba wendapo watu watapatwa na maafa, wendapo watu watapatwa na matatizo, wakamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumuelekea, basi Allah jalla fi ula anaahidi kuyaondoa matatizo hayo. Waman sa'ala Allah bisidqin wa dara'atin kashafa an balwah wa hamahu wa waqahu wa kafah wa haqqaqa lahu su'alahu wa munah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, man futiha lahu minkum babu ad-du'a فتحت له أبواب الرحمة، وما سئل الله شيئا يعني أحب إليه من أن يسأل العافية. Ndugu zangu Islam, yeyote mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli, akawa na matatizo yake, akamlilia Allah kwa ukweli hasa kutoka moyoni, basi Allah jalla fi ula anaahidi kumuondoshea dhiki zake na anaahidi kumlinda na kumuhifadhi kutokamana na matatizo yalomshukia. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuitikia maombi yetu kila wakati, na ndio maana al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala alipoifasiri kauli hii, falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, kwa nini kipindi walipopatwa na adhabu kutoka kwetu hawakurudi nyuma wakaniomba mimi Mola wao. Yaqulu Ibn Kathir, ay fahalla idha ibtalainahum bidhalik tadarra'u ilaina watamaskanu ilaina, kwa nini walipopatwa na majaribu na mitihani itokayo kwetu hawakutuomba sisi, hawakumuomba Allah, wala hawakutaka ulinzi na hifadhi kutoka kwa Mola wao jalla fi'ala. Kwa nini wasifanye hivyo ndugu zangu Waislamu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yoyote ambaye atafunguliwa kati yenu wanadamu, atafunguliwa mlango wa dua, basi huyu amefunguliwa mlango wa rahma. Na Allah subhanahu wa ta'ala hajapatapo kuombwa kitu anachokipenda zaidi kuombwa kitu hicho kulikoni mja kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala afia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alladhi rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna ad-du'a yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil fa'alaykum ibadallahi bid-du'a, hakika dua ni yenye kumlinda na kumfaidisha mtu kutokamana na lolote linaloteremka hivi sasa na lile ambalo bado halijateremka. Miongoni mwa faida za dua, dua miongoni mwa manufaa yake na faida zake, inakufaidisha kwa wakati wa sasa na wakati unaokuja. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza, fa'alaykum ibadallahi bid-du'a, lazimiananeni enyi waja wa Allah na jambo la kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi fi sahih aljami' يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم وإن البلاء لينزل فيتلقاه الدعاء فيعتلجان إلى يوم القيامة أو فيتعلجان إلى يوم القيامة. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hakika balaa na matatizo huenda yakamshukia mtu na yakamfika yakampata mtu matatizo hayo. Baada ya kumpata matatizo hayo mwanadamu akiomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ile dua yake inakwenda kukutana na yale matatizo ambayo yalikuwa yamfike. Yale matatizo ambayo yalikuwa yamfike yanakwenda kukutana na ile dua katikati, kabla hajamfika matatizo yale. Kisha matatizo yale yanapambana na ile dua mpaka siku ya kiyama.
Miongoni mwa faida za kuomba ni kwamba dua yako inakwenda kupambana na zile dhiki na mitihani na matatizo ambayo umepangiwa ikupate. Zile dua zinakwenda kupambana na yale mabalaa na mitihani, inapambana na zile mpaka siku ya Kiyama. Dua haimpi nafasi matatizo yakapita. Sasa sisi Waislamu hatuombi dua, tunalalamika mara nyingi mambo yetu hayaendi sawa, lakini kiukweli kabisa sisi hatumuombi Allah subhanahu wa ta'ala dua, sababu dua inakutana pamoja na yale matatizo, yanakuwa ni sababu ya kuzuiliwa matatizo hayo ila yaumil qiyama. Na miongoni mwa ajabu ya dua ni ile habari aliyoitaja Mtume alayhi salatu wassalam kwamba wale Yajuj na Majuj wakati watakapotoka fi akhiri zaman watafanya ufisadi mkubwa katika ardhi ya Allah jalla fi ula. Kisha Nabiyullah Isa alayhi salam atakwenda kujificha katika Jabal Tur, yeye pamoja na watu wake. Yajuj wa Majuj watakwenda kuzingira katika jabali lile katika Baitul Maqdis. Kisha Isa ibn Maryam na wale atakaokuwa pamoja nao wataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala bidua, watamuomba Allah awaepushe na fitna na shari ya Yajuj wa Majuj. Basi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya dua ile atatuma aina fulani ya wadudu yusamma an-naghaf, madudu haya mafunza yale yanayoketi kwenye pua za ngamia. Atawatuma wadudu wa aina ile, wataenda mpaka kwa Yajuj wa Majuj, watakwenda kuwashambulia na kumaliza mili yao. Hatimaye mabwana wale watafariki dunia, watauawa na wadudu wale kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya wale Isa ibn Maryam na wafuasi wake kuhakikisha kwamba wale watu washakufa, wakitoka pale nje watakutana na mili ambayo imeliwa, imeoza, inanuka, damu zimemwagika. Watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee ule uvundo uliopo na harufu mbaya inayonuka. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawatuma ndege ambao ni wenye shingo ndefu kama vile ngamia, wataibeba mili yao watu wale, kisha watakwenda kuitupa katika sehemu anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadithu fi sahihi Muslim, hadithi hii ni ndefu mno, nayo ipo ndani ya sahihi Muslim. Miongoni mwa faida za dua ni kwamba hawa watamuomba dua Allah subhanahu atawaepusha na shar na fitna ya Yajuj wa Majuj. Ndugu zangu Waislamu, yalipokuwa maradhi yanayompata mwanadamu na maradhi ya milipuko yanayotokea ulimwenguni ni miongoni mwa kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kinachozuia kadari isipokuwa dua. Basi mtu anapopatwa na maradhi aitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kumponyesha maradhi hayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna kinachorudisha hukumu ya Allah subhanahu na qadari yake na qada isipokuwa dua. Ukipatwa na ugonjwa wowote mkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Wahb bin Munabbih au bin Munabbih rahimahullahu ta'ala asema, yanzilu albala fayustakhraju bihi ad-du'a, hushuka yale mabalaa na matatizo, kukatoka kwenye matatizo hayo dua, watu wakamuomba Allah jalla fi ula wakati wa kupatwa na matatizo hayo, na Allah jalla fi ula akayaondoa matatizo hayo. Ndio maana al-Imam al-Bukhari akaweka tarjama katika kitabu chake sahih, akaweka mlango babu du'a bi raf'i al-waba'i wal-waja'. Kadhalika bawwaba an-Nasa'i fi sunanihi al-kubra bab ad-du'a bi naqli al-waba, kisha akataja hadithi zinazofungamana na dua kuondoa maradhi. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa dua ambazo ni zenye ulinzi mkubwa ni dua aliyoiomba Dhannun alayhi salatu wassalam. Mtume huyu alayhi salatu wassalam alimuomba Mola wake akiwa ndani Ya tumbo la samaki akiwa amemezwa. Alipojua kwamba yeye amekosea, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi ndani ya suratul Anbiya anaeleza tukio za Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam alipowakimbia watu wake akaingia katika jahazi, hatimaye mwisho wa kisa akamezwa na samaki yule, akaita na kumlingana Allah akiwa ndani ya tumbo la samaki kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alipoomba uradi huu Allah fastajabna lah, tukamkubalia maombi yake. Allah jalla wa ala akamuokoa kutokamana na dhiki alokuwa akiipata mja huyu Nabiillahi Dhannun alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu Islam, miongoni mwa dua muhimu ni hii dua ya Nabiillahi Yunus, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Lakini miongoni mwa dua muhimu kabisa na miongoni mwa kinga kubwa, ma akhrajahu Abu Daud fi sunanihi wa sahahahu al-Albani an Uthman radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala man qala bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim thalath marrat lam yadhurruhu shay'un. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote mwenye kuisoma dua hii, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim, yoyote mwenye kuisoma dua hii mara tatu, basi hakuna chochote kitakachomdhuru. Hizi ni baadhi ya dua ambazo Muislamu atakikana kushikamana nazo. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، miongoni mwa ibada zinazozuia maafa na matatizo ni qira'atul Qur'an, ni watu kusoma kwa wingi Qur'an. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa min alibadati allati tadfa'u albala القرآن الكريم. يقول الله جل في علاه: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ويقول الله جل في علاه: قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. الله سبحانه وتعالى anaeleza katika ayati hizi kwamba Allah ameteremsha katika Qur'an yale ambayo ni tiba na ni rahma kwa waumini. Ikathibitisha aya hii kwamba ndani ya Qur'ani kuna tiba, bali Allah alipoelekeza katika sura Fussilat akasema qul huwa lilladhina amanu, sema ewe Muhammad, hiyo Qur'ani kwa wale walioamini, hudan, kwanza ni uongofu, wakiifuata Qur'ani wataongoka na itakuwa ni sababu ya kuokoka na adhabu za Allah, wa shifaun, na Qur'ani kadhalika ni tiba. Ndugu zangu Waislamu, kitabu cha Allah ni shifaun li jami'i al-adwa'i wal amrad, ni dawa na ni tiba ya maradhi aina yote. Ndio maana yule sahabi katika kisa maarufu alikwenda kumsomea yule mkubwa wa kijiji aliyeumwa na nge, akamsomea suratul Fatiha, hatimaye yule bwana akapona kutokamana na sumu ile kali iliyokuwa ikimsumbua. Hii ikajulisha kwamba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni tiba iliyokuwa kamili. Ndugu zangu Waislamu, fa'ajaban min maridin lam yatruk tabiban illa wa dhahaba ilayhi thumma ghafala an a'zami dawa'in at-tadawi bilquran. Itakuwa ni ajabu kwa mgonjwa ambaye amepatwa na maradhi Akazunguka kwa matabibu aina zote, pita kwenye hospitali mbalimbali, akawaona maspecialisti mbalimbali, lakini akaghafilika na tiba kubwa, tiba ya Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika At-Tibb an-Nabawi azungumza maneno mazito sana. Yaqulu rahimahullah, waman hajara al-Qur'an, na yoyote mwenye kuigura Qur'an, hajara at-tadawi walistishfa'i bihi, huyu atagura kujipatia tiba kutokamana na Qur'ani huyo. Ikiwa Qur'ani umeigura, huisomi, huisikilizi, huizingatii, basi hata hiyo Qur'an hutoona umuhimu wake kwamba hiyo Qur'ani ni tiba. Ndugu zangu Waislamu, angalia ukubwa wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Qur'ani ni shifa. Fama a'zamu kalimati Allah, ni ukubwa gani, ni ukubwa kiasi gani wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba al-Qur'anu shifa, kwamba Qur'ani ni tiba. Al-Qur'anu huwa ash-shifa'u at-tammu min jami'i al-adwa'i al-qalbiyyati wal-badaniyyah wa adwa'i ad-dunya wal-akhirah. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani kama anavyosema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala ni tiba kamili kutokamana na aina zote za maradhi ya moyo na maradhi ya mwili, na Qur'ani ni tiba ya maradhi ya duniani na maradhi ya akhirah. Lakini wama kullu ahadin yuahal, si kila mmoja anapewa uwezo wa kuweza kujitibu na Qur'an. Wala yuwaffaqu lilistishfa'i bihi, na si kila mtu anapewa taufik ya kuponywa maradhi yake na matatizo yake kupitia hii Qur'an. Ni paka Allah atie taufiki kwako ndio ile Qur'ani itakuwa ni tiba kwako. Ndio maana Ibn Qayyim yasema, wa idha ahsana al-alilu at-tadawi bihi wa wada'ahu ala da'ihi bisidqin wa imanin wa qabulin tammin wa i'tiqadin jazimin wastifa'i shurutihi lam yuqawimhu ad-da'u abadan. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala azungumza maneno mazito, asema na yule mgonjwa au yule aliyepatwa na matatizo anapotumia vizuri Qur'ani kwa ajili ya tiba, akaitumia Qur'ani kwa ajili ya matibabu kwa ukweli ndani ya moyo wake, na akaikubali na kuiamini moja kwa moja kwamba Qur'ani ni tiba, akawa na itikadi hiyo, kisha akayatekeleza masharti yote ya kujitibu kwa Qur'an, lam yuqawimhu ad-da'u abadan, hilo gonjwa na matatizo uliokuwa nayo hayawezi kupingana na maneno ya Allah milele. Wa kaifa tuqawimu al-adwa'u kalama rabbil ardi was samaa, na vipi magonjwa na matatizo yaweze kupingana na maneno ya Mola mlezi wa mbingu na ardhi? Maneno ya Allah yanapingana vipi na kijihoma chako na uchawi wako mdogo wa shilingi 100 uliopigwa? Maneno ya Allah, je, hana uwezo wa kuzuia uchawi wa mchawi? Je, maneno ya Allah hana uwezo wa kuzuia maradhi uliokuwa nayo? Je, maneno ya Allah hana uwezo wa kuzuia matatizo yaliyokupata? La shaka kwamba jambo hili ni jambo lenye kuwezekana. Maneno ambayo lau nazala ala aljibali la sadaaha, lau maneno ya Qur'ani yangeliteremshwa juu ya jabali, jabali lingepasuka, au ala al-ardi laqata'aha, au lau haya maneno ya Qur'ani yangeliteremshwa juu ya majabali, juu ya ardhi, ardhi ingepasuka vipande vipande. Ndivyo alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Lau Qur'ani ingeliteremshwa juu ya majabali, haya majabali yangepasuka pasuka kwa kumuogopa Allah subhanahu. Kwa nini wewe unasomewa Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho na khitma unafanyiwa, alafu hamna kitu? Lakini Qur'ani ile ile Allah asema juu ya majabali ikiwekwa ile majabali yanapasuka. Kwa nini Qur'ani haiwi ni tiba kwetu? Kwa nini? Fama min maradin min amradi alqulubi wal abdan illa wa fil Qur'ani sabilu ad-dalalati ala dawaihi wa sababihi wal hamiyati minhu liman razaqahu Allahu fahman fi kitabihi. Hakuna maradhi ya aina yoyote katika maradhi ya moyo au maradhi ya mwili isipokuwa ndani ya Qur'an ipo njia ya kuyatibu maradhi hayo, ipo njia ya kujikinga kutokamana na maradhi hayo, Lakini hili ni kwa yule ambaye Allah amemruzuku ufahamu ndani ya kitabu chake. Maneno haya mazito ameyataja al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu At-Tibb an-Nabawi. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ina uwezo mzuri kumwepusha mtu na matatizo na kumwepusha mtu kutokamana na maradhi. Ni vile sisi hatuna imani na Qur'ani. Umezunguka kwa waganga wote, umechoka, ndio unakuja kusema sasa, afadhali nitafute mwalimu. Mwalimu mwenyewe pengine labda ni msinifu, ni mlevi. Kwa hiyo tatizo linaanzia kuanzia msomaji na anayesomewa, nyote wabovu. Dua zenu zitapokelewa vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mwalimu uliokwenda kwake mganga amekuitisha kuku, kitambara cheupe, sijui sanda, ndimu saba na sindano na nini na kadha wa kadha. Je, Qur'ani inafanya kazi katika sehemu? Je, ni mwalimu au ni mganga wa kienyeji huyo? Qur'ani haiwezi kuwa tiba kwa watu sampuli hii, ndugu zangu Waislamu. Qur'ani ni tiba. Qur'ani ukiiweka kwenye majabali yanapasuka. Vipi Qur'ani uiweke kwenye homa lisitibike? Haiwezekani. Kuna mahali sisi tumemkosea Mola wetu, ndio maana Qur'ani kwetu haiwi tiba. Unaweza ukasomewa aya moja tu ya Qur'ani ikawa ni tiba kwako wewe, lakini kwa sababu ya urongo wetu, kuanzia wanaosoma na wanaosomewa wote wana urongo. Anayesoma anasoma kwa ajili ya kupata hela, na anayesomewa naye amechoka na waganga, amechoka na hospitali, amekuja pale tu kwamba ameishiwa mbinu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni miongoni mwa hali mbaya ambazo Waislamu tuko nazo hivi leo. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa ayat zinazoweza kumkinga mtu kutokamana na maovu ni kusoma aya mbili za mwisho katika Suratul Baqara kila usiku mtu anapotaka kulala. Kwa hadithi inda al-Bukhari, hadithi Abi Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: man qaraa bil ayatayn min akhir surati al-Baqara fi laylatin kafatah, yeyote mwenye kusoma aya mbili za mwisho za Suratul Baqara ndani ya usiku wakati anapotaka kulala akazisoma aya hizi mbili, basi aya hizi ni zenye kumtosheleza. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tulazimiane na mafundisho ya Qur'an, na ayati hizi ni nyingi na mambo hapa ni mengi, lakini tutaeleza katika juma iliyopita baadhi ya ayat ambazo ni tiba kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tujue kwamba Qur'ani hii yote ni tiba, na Allah ameiteremsha Qur'ani kwa kazi mbili. Kwanza ni mwongozo kwa watu, lakini pia Qur'ani ni tiba. Unaposomewa Qur'ani ikawa haija kutibu, basi kuna matatizo ambayo kuna alaka na mafungamano mabaya baina yako wewe na Mola wako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma ighfir liman hadara hadhihi aljum'a wa liwalidayhi, وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قم إلى صلاتكم يرحمكم الله.